Naona huyu jamaa anajitanga Kamati Roho Chafu mwenye anajifanyanga anatetea Wakenya kutoka ngao.
Eh.
Huyo Kamati tuliongea na yeye.
Mm.
Ati si ati anaweza sema ni scammer, tuliongea na yeye kwa nini, kwa video call.
Eh. I'm very sure Kamati ya Roho Chafu hawezi fanya hivyo. Hawezi con mtu. Hii namba niko na namba tatu za Kamati ya Roho Chafu na hizi namba yenye nimetumiwa sio ya Kamati ya Roho Chafu. Sio yake kabisa, sio yake guys. Wa, kumbe watu wanaweza hey. Hello Catherine. Aki hii sio namba ya Kamati ya Roho Chafu. Najua namba tatu zake zote niko nazo. Hii sio yake. We unajua Kamati kweli? Ulikuwa unaongea na yeye ukaona ni yeye, unamjua? Juu hii sio namba yake I swear. We guys, hii ndio namba yenye nimetumiwa na sio ya Kamati ya Roho Chafu. Niko na namba zake zote.
Pia unaona huyu jamaa anajitanga Kamati Roho Chafu mwenye anajifanyanga anatetea Wakenya kutoka ngao.
Mm. Eh.
Huyo Kamati tuliongea na yeye.
Mm.
Ati si ati anaweza sema ni scammer, tuliongea na yeye kwa nini, kwa video call.
Eh.
Akaniambia kuko na kazi ya vijana baharini kwa airport.
Eh.
Unaona? So akaniambia commission ni 210.
Eh.
Mi nikampatia 195.
Ya 195
Unaona? Ya
thousand.
thousand.
Eh.
So penye nilimpatia
Kamati ya Roho Chafu ukampea pesa.
yeye ndio alinicall video call, si ati anaweza sema ni scammer ama ni mtu mwingine,
Eh. Eh. Mm.
ni yeye.
Eh.
Unaona?
Eh.
So akaniambia commission ni 210, mi nikatafuta pesa nikapata 195.
Eh. Eh.
So venye nilipata 195, akaniambia mtoto ataenda medical, mtoto hajawahi enda medical.
Eh. Eh.
Hata naweza kukutumia hizo makaratasi yote yenye alikuwa ananitumia za baharini airport, zikiwa na stamp za baharini.
Eh. Eh.
So from last week on Friday, no, on Thursday, hajawahi pick call yangu, hajawahi reply message yangu, ameenda silent.
Eh. Mm. Eh.
So sijui sasa hapo nifanye nini.
Uko sure ni Kamati ya Roho Chafu
Ni Kamati, si alinicall na video call?
mwenye anakuanga Bahrain?
Yeah, nikutumia karatasi.
Na vile ulituma hizo hizo pesa?
Haya basi, kwa kutuma pesa, wacha nikwambie venye ilikuwa.
Uh-huh.
Kuko na ile paybill ya Kamati Roho Chafu, kuko na M-Pesa enye alikuwa anatumia inaitwa Eklin Ekesa.
Mhm. Mm.
Unaona, yenye tulituma kwa paybill ikakataa kunini kuingia, akaniambia basi tuma kwa hii namba
Eh.
ilikuwa ya Eklin.
Mm.
So venye alipata hizo pesa hajawahi niongelesha,
Mm. Mm.
alienda silent.
Eh.
So nikashindwa nitafanya nini.
We uko Lebanon ako, ama uko Bahrain?
Hata nilikuwa na Mi nilifanya hivyo, nilikuwa Lebanon, but nilitoka Kenya date what, date 15 this month, last month.
Eh. Eh. Eh.
So nikarudi Lebanon. Venye nilirudi Lebanon kukakuwa na vita, tukakuja Egypt.
Eh.
So niko Egypt mimi.
Uh-huh.
So sijui ameteka advantage juu anajua siko karibu ama ni nini. You one thing, wakati kwa tunaongea na yeye nilikuwa Kenya, venye niliingia Lebanon tukaongea na yeye,
Eh.
unaona. Sasa venye nilimpatia hiyo 95 195, hajawahi niongelesha, hajawahi nini. Nikimwambia nitumie document za mtoto hakuna.
Eh.
Yeah.
Sasa ulikuwa unataka tufanye aje?
Alikuwa nataka mtu mmoja, hata nilikuwa natafuta Jackson ama wewe
Eh.
uingie inbox yake ama kwa nini umuulize kama anajua mtu mwenye anaitwa Catherine Kilonzo.
Eh.
Alisema amemtumia hizi pesa, kuko na kazi ama hakuna kazi ya vijana hivyo.
Na uko na hiyo evidence ya mali ya hiyo paybill yenye unasema ulituma pesa?
Niko Niko unajua venye ilikuwa nini Ivano, mimi kuko na zenye nilituma as my friend like you, nikakwambia hebu nitumia kama 50K, niko na hizo zote na zinaenda
Niambie yote. Eh, eh, eh,
kwa mtu mmoja, unaona.
eh, mm,
Alafu hii teni, wacha nikwambie juu nilishuku kitu ingine hapo, ndio nikasema acha nitafute.
eh, eh,
Kuko na 10K alikuwa ananiambia nitume za kupika hizo vitu stamp, unaona.
eh, eh,
Mi nikaambia rafiki yangu mwenye ako Lebanon, juu sina pesa hapa Egypt na siwezi tuma pesa nikiwa Egypt, we nitumie 10K 10K, alafu nikipata hizo pesa mi nitaliplace kwako nikikuja Lebanon.
eh, eh,
My friend akaniambia ni sawa, akatuma. Can you imagine venye zilitumwa kwa ule mtu mwenye alinipatia nimtumia, anaitwa Anthony, akasema hizo pesa zimerifasiwa.
mm,
Nikamwambia fanya hivi, we nitumie screenshot yenye inaonyeshana pesa imerifasiwa, si ni ukweli?
mm, mm,
So hakunitumia na mi nikamtumia, nikamwambia hakuna mwenye amerifasi pesa mko nazo.
mm,
So ikafika hapo juu aniongelesha hata nini aniongelesha.
mm, mm.
Juu alikuwa ananipatia namba ingine, hata sielewi ilikuwa za group ama ni nini.
Huyo kamati.
Uko na huyu kama ngoja kidogo juu mbosi amekesi, unasikia akiongea hapa huyo kamati,
Sawa. Eh,
unaona kuko na namba alikuwa amenipatia, ananiambia huyo mtu anaitwa nani, Vincent, anafanya na nini Manpower recruitment, naona.
eh, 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 eh,
So venye nilienda kwa nini, nilienda kwa Truecaller, ahitu hivyo
eh, eh,
haki, ukiona ile jina imeseviwa hapo, hata nilisema Mungu saidia,
eh,
iliseviwa wife.
eh.
Haya, hii wiki nione,
Catherine,
yes.
hebu ongea sana. Mali umeenda hakuna wifi, hakuna network vizuri.
Ah, ilikuwa imepotea, lakini iko kwa nini
Ongea sasa.
niko sasa, si unaona sasa zile majina yenye alikuwa amenipatia nitume ni nini ndio na watu ni watu different kabisa.
Eh, eh, eh,
Yeye naongea na yeye na video call.
eh,
Sasa mwingine ananita nakwambia ile kichwa nimekuliwa sister yangu, nimekuliwa kichwa na kamati mpaka the last minute.
eh,
Nikaelezea mtu mwingine akaniambia huyo amekukula pesa,
eh,
so nikanyamaza, hata sikushindanilia.
eh,
Haya, nikaelezea huyu mwenye anaitwa Uja wa Uja, si unaona mwenye anadili na maagent,
eh,
akaniambia huyu amekukula pesa.
eh.
Haya, nikaenda kwa huyu anaitwa nani? Anaitwa nani? Acha nikuulize.
Kwa nini hauku screenshot mkivideo call na kamati ya roho chafu?
Not Jack. Unajua chenye alifanya, tukiongea na yeye dakika moja anakata, ananiambia
Eh, eh, eh,
ako kazi,
eh,
hivyo tu.
eh. We?
Lakini makaratasi naweza kukutumia hiyo karatasi uniambie, juu imetoka baharini. Hakuna mwenye anaweza kuwa na stampu ya baharini Kenya,
Eh, eh.
ni ukweli.
Sijui sasa hapo.
So hii kitu imenikula kichwa kabisa, au niongelesha ama nini? Ameenda silent hivi.
Ukimtumia, hebu nitumie namba yenye unajua kamati anakuanga na namba tatu. We ulikuwa unatumia ile ya Bahrain ama ni ile ya Kenya?
Haya, wacha nikutumie.
O, Catherine, Naona tutafanya hivi, utawacha kidogo niongee na kamati aniambie kama ni ukweli ama ni uongo.
Ya, umuulize kama ako na process ya Dennis Wambua ya baharini.
Umesema we unaitwa Catherine Kilonzo.
Ya.
Haya, sawa basi.
Hata wacha nikutumia hiyo namba yake ndio uniambie kama ni yake exactly.
Hebu nitumie.
Yenye tuko tuna
Alafu ufanye hivi. Unitumie hizo screenshot zenye ulikuwa unatuma pesa.
Sawa, sawa, sawa.
Saa hii tu.
Sawa.
Haya. So guys, huyo ni dem. Huyu dem amekuwa akinitafuta, as you can see, alikuwa ananitafuta. Sijui kama mnaweza ona vizuri. Ameshinda akinitafuta na mi nilikuwa nimelala, mi saa hii ndo naamkanga. So ndio nimeamka nikampigia, akaanza kuniambia hiyo maneno. Sijui kama hiyo maneno ni ya ukweli ama ni nini. Acha nipigie kamati ya roho chafu atuelezee pia yeye tusikie side story yake. So guys, nimetumiwa namba lakini hiyo namba sio ya kamati ya roho chafu. I swear to God, si hata huyu sijui huyu Catherine Kilonzo anasema alikuwa na video call anaongea na kamati mgani. I'm very sure kamati ya roho chafu hawezi fanya hivyo. Hawezi con mtu. Hii namba niko na namba tatu za kamati ya roho chafu na hizi namba yenye nimetumiwa sio ya kamati ya roho chafu. Sio yake kabisa, sio yake guys. Kumbe watu wanaweza hey. Hello Catherine. Haki hii sio namba ya kamati ya roho chafu. Najua namba tatu zake zote niko nazo. Hii sio yake. We unajua kamati kweli? Ulikuwa unaongea na yeye ukaona ni yeye, unamjua? Juu hii sio namba yake, I swear. We guys, hii ndio namba yenye nimetumiwa na sio ya kamati ya roho chafu. Niko na namba zake zote. Niko na namba zake zote za kamati ya roho chafu.
Mfano, hiyo namba ni yake ama sio yake?
Sio yake. Unaona sasa vile mnakuliwa, badala hata mkuje muniulize before utume pesa. Hata mi niko kwa ground, nitume niende nikuchunguzie before utume pesa. Ama unitumie tu pesa mimi niende mwenyewe nikakuangalilie. Ona sasa ile damage yenye mnafanya. Mi niliwaambia niko kwa ground. In case you want anything, kuja unitume. Hey. So guys, hizi ndio namba za kamati ya roho chafu. Sinawaambia niko na namba tatu zake. Kuna hii ya Power iko Gulf SWAT team, alafu kuna hii ingine ya Power iko Gulf na hiyo ingine ya Power iko Gulf. Hizo ndio tu namba tatu za kamati ya roho chafu zenye najua. Na yenye amenitumia sio ya kamati ya roho chafu. Hata maybe mwenye anasema anaongeanga na yeye na video call, maybe hata sio kamati ya roho chafu. And this is why I told you guys to be very careful while sending your money to somebody.
Ngoja kidogo.
Guys, of all people, afadhali mimi muniharibie jina, lakini msiguze Jackson 254 TV, kamati ya roho chafu, Coach Patrico, Senje, nani mwingine, hao watu tu. Susan Chaledi, bora hao msiwaguze, lakini muniguze mimi. Of all people, ati kamati ya roho chafu amekula 195,000. Ati amecon mtu. I know kamati ya roho chafu is my close friend, a very good friend of mine. Na namtambua sana. Awezi. Guys, before ufanye kitu, kuja hata uniulizie. Mali, tafuta Coach Patrico ama kamati ya roho chafu ama Jackson 254 TV ama Chialedi ama Senje. Ai, Wakenya wenyewe mko na pesa.
Sana.
Aki huyo sio kamati ya roho chafu, ulitapeliwa imagine.
Wacha.
Mi niko na namba zake zote lakini hiyo sio namba yake.
Juu venye niliona inaandikwa sisi na Noel. Kitu kama hiyo. Ndio nikamuuliza hii namba ni ya nani? Na hiyo ndio alikuwa ananicall nayo video call.
Juu hiyo sio namba yake kabisa. We unajua Kamati ya Roho Chafu kweli?
Sinamjua.
Ai, sio yeye, imagine sio yeye kabisa. Si eti namtetea, lakini hata hiyo namba sio yake, sio yake kabisa.
Sio yake, hiyo ni ya mwanamke.
Ati ya mwanamke?
Inaitwa Sisi Nawe.
Na ndio ilikuwa inakupigia simu?
Hiyo ndio ilikuwa inapikia.
Na kwani hauna namba ya Kamati?
Sasa unajua hiyo, unajua mimi nilimchatisha kwa nini, kwa TikTok.
Oh, ulimchatisha kwa TikTok?
Kwa live.
Kwa live?
Yeah.
Alafu?
Sasa ndio akaingia kwa inbox yangu.
Na ulijua aje kama ni yeye? Aliingia kwa inbox yako?
Yeah. Yeye ndio alinitafuta kwa inbox yangu.
Alikuwa anajiita aje nikwambie kama ni yeye?
Sasa unajua yeye ilikuwa inakuja toka Mati, alafu jina ingine ya msichana wake anajiita nani? Basi Mia. Yeah.
Ai, jina ya TikTok ya Kamati anajiitanga Power Iko Gulf, Power Iko Gulf.
Ndio na ya iko. Si ati hiyo ndio nilikuwa naingia, alafu nakwambia tena akaniambia naitwa Baba Smia. Si msichana wake anaitwa Baba Smia. Smia.
Unajua kuna watu wengi wamefungua account, nini TikTok na hiyo jina yake, wanatapeli watu, hata Facebook wanatapeli tu watu na hiyo jina yake.
Na huyu mwenye alikuwa Nicola anaweza kuwa amejiweka uso ya Kamati.
Ai, haki huyo si, na hata sioni kama Kamati anaweza fanya hivyo haki.
Lakini niseme wacha tu. Ivano wacha.
Catherine. Hello. Catherine. Guys, hebu nimpigie. He? Ai, mimi hapa naweza defend Kamati kabisa. Sio yeye.
Mlima. Mtu ya kutoka mlima.
Sio yeye guys.
Akisi unapenda kwenu.
Hebu tumpigie tuone. Huyu anapiga tena. Catherine. Hello.
Hello? Ya, nakupata. Sasa ndio nauliza hizi makaratasi za baharini zimetoka wapi?
Si mtu anaweza fake. Mtu hata wewe si unaweza fake tu.
Yes.
Guys, wacheni niwaambie, before ufanye kitu, do some your research, do some of your investigation. Don't rush ati useme huu sijui nini. Juu mimi kama ni Kamati, Kamati hawezi fanya hivyo. Kamati hawezi fanya hivyo guys. Na juu nampigia simu alafu achukui, ni kama maybe ako job. Wacheni akitoka job pia tutasikia the other side of the story. Tutasikia story yake bado, sawa? So guys, bye bye for now. Acheni niende nikatafute lunch. Acheni niende nikatafute hata ni breakfast ama ni lunch. So let me know what you think about it at the comment section guys. But for me, huyo sio Kamati ya Roho Chafu.